Upako, anointing. Anointing hiyo, upako. Anointing.
Thank you, Jesus. Pokeeni nguvu ya kiwango kingine. Baba, kama vile uishivyo hai, kama vile uishivyo milele, Mungu wa mbinguni, naomba uachilie mafuta ya kiwango kingine. Mafuta! Pepo yeyote wala laana isisimame mbele zao na kufanikiwa. Ngome yeyote isiwaone. In Jesus' mighty name. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Nitafutie nafasi nikae. Ni masemo kabisa. Nibakota, nibakota. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Bwana asifiwe. Habari yako? Unasikiaje sasa? Eh?
Nasikia nimefunguka.
Ulikuwa unasikiaje ukikuja?
Nilikuwa nasikia nikiwa na uzito mwingi sana.
After prayers kuna tofauti gani unasikia?
Nasikia I'm free.
Eh?
I'm relaxed.
Uko relax. Ulikuwa umebeba hiyo mzigo kwa muda gani?
Kwa miaka mingi.
Miaka mingi.
Mm.
Kuanzia leo utafungwa tena.
Amen.
Kuanzia leo umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo njia zote utapitia zimebarikiwa.
Amen.
Hakuna yeyote wala chochote kitasimama mbele zako na kufanikiwa.
Mm.
Walioinuka kupigana na wewe kuanzia leo nimeondoa kwa njia zako. In the mighty name of Jesus. Na milango ambayo wamekufungia kwa miaka mingi, kuanzia leo nimekufungulia. In Jesus' name. Amen. Yes. Nitafutie nafasi ukae. Mungu, nimekubariki leo katika madhabahu haya, Mungu anaishi milele. Ninabariki maisha yako kwa jina la Yesu. Maisha ya mashida nimeyakataa kwako kwa jina la Yesu. Hata kama ni dhambi wazazi wako walitenda, hiyo dhambi haitakufuatilia wewe. Hiyo dhambi haitakuona wewe kwa jina la Yesu. Hata kama ni nani aliyetenda dhambi iliyosababisha maisha yako kufungwa, ninakuondolea hiyo dhambi leo kwa jina la Yesu. Ninakuondolea hiyo dhambi leo kwa jina la Yesu. Ninakuondolea hiyo hukumu leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza maisha yako yakabadilike katika jina la Yesu Kristo. Bwana, maroho yanayofuata ndugu huyu kila wakati akijaribu kujisaidia yanamrudisha nyuma. Kuanzia leo ninayaondoa, kuanzia leo ninayaondoa katika maisha yake. Kuanzia leo ninaondoa vifungo katika maisha yake, waachilie njia zake, maroho yote inayoita maisha yake kurudi nyuma, kuanzia leo ikamwachilie, ikamwachilie. Waliokukamata wakakuachilia, wanaowinda roho yako wakakuachilia, wanaowinda nyota yako wakakuachilia. Ninatangaza hautaangamia, maisha yako haitaangamia, roho ya mauti haitakuona. Hakuna kifo juu yako, hakuna kifo juu yako, hakuna kifo juu yako, hakuna mauti juu yako, ajali haitakuona, accident haitakuona, hakuna mauti. Kila mmoja kataa roho ya mauti, na kataa roho ya kifo, na kataa roho ya kifo, kila roho ya majini inayokuwinda, kila roho ya majini inayokuwinda ninaikemea. Hawatakunywa damu yako, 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 hawataona damu yako kwa ajali ama kwa njia yoyote. Damu yako majini hawataikunywa, hawatakunywa damu yako, hawatakunywa damu yako. Ninakunenea ulinzi, ninakunenea kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Chochote utagusa kifanikiwe na Bwana akulinde in Jesus name. Patie Yesu makofi mazuri.